Do I look good?
Yaani wakati umeingia na finya play ndio unaanza kuuliza, "Do I look good?"
Kwani sababu sina watu wa kuniangalia to look good.
Jana kuna mchezo sana. Ah, indagalasi hakuna ni tukio.
Unajua ukishatoka Douglas kwa gari utabari jamaa mzigo amekugonga. Unajua unashuka kwa gari unakaa tu vitu zingine.
Kama nakumbuka vida gani niliona mahali demu ametoka kejani hivi alafu anapata magari zimepakiwa hapa, anaanza kujiangalia kwa mirror hivi. Kumbe mwenye ndai ako ndani ya ndai. Sasa anacheki demu anaangalia, anajiangalia kama ako sawa. Juu demu ala mirror kwa keja. So unatoka tu fua.
Hata kwange ana mirror, hizo mirror za njia ziwa exciting. For example, kuna time nilikuwa naenda studio fulani tu Archangel, iko Ngara. Ni studio kali ya reggae, one of the best studio. Sasa ile studio ukifika ukuta kama hii yetu ni kioo yote. Unajiona kwa hiyo kioo. Sasa mimi vile nilifika tu kwanza nikaanza kujiona, nilikuwa naenda nikiboss, nikijitaki, nikiambia best yangu nataka kuingia hapo ndani nikiwa fine.
Yeah. Kuangalia mirror.
Nikajiangalia vizuri, sasa kufungua hivi reception, bado akili yangu ija load. Kuangalia nyuma, naona nje yote.
So kila mtu alikuwa anakuona venye unaji
Kila mtu alikuwa ananiona. Sasa niko unajua vile niliingia kwa hii room, kila mtu ananicheki, lakini hakuna mtu anileta ile kubonga.
kubonga. So unashangaa rada.
Bado siko rada timu bwana, najua ni wameona mrasta na the building. Unajua pia mrasta akiingiaga mahali yeye hushtua kiasi.
Yes, I.
Sasa nikacheki ni kama wameona mrasta na the building.
In the building.
Nishaandika pale kwa ile guest naenda kukaa, nikacheki we. Na huku nje kunaonekana ni kama hata ya kioo.
Oh, so ulipandika hiyo ndio ukaona side ya mirror pia ni kama
Nikaona aya. Huko kuna kitu hata kidogo, yani ni kama hata hiyo kioo iko hapo.
ni kama ile tint. No.
Alafu tena kuna zingine hapo tao katikati mtaani. Kuna hizi vioo zenye inakudanganya iko mbali kumbe iko hapa. Ora. Sasa ukienda kule unajigonga ding, unarudi nyuma.
Sio ndo kwa maana naandikanga the objects kwa mirror. The objects that appear far away.
Sim close, Ama ingine sim closer.
Yeah, seems closer are far away.
Ndivyo sasa hizo mamirror pia zikuanga na excite tu msee.
Kujinice tu. Na venye mademu wanapendanga hiyo ku
Kujinice. Lakini sasa hiyo kujiangalia kwa gari ama kwa keja msee nakuanga very ngori sana.
bana.
Ngori sana.
But iko sawa.
Yes I.
Karibuni tena kwa stori zetu.
Tena story zetu.
Yes, I. Leo ni Wednesday.
Yes I.
Fine morning. Sisi tunashukuru hapa.
True.
It's another fine morning. Tumepatana na Roots hapa.
Yeah.
Mimi ndo hizo.
Rootsman original.
Yes, I. Isamba Hulu original.
Ndo huyu hapa. Yeah man. Isamba hulu isatsa. Isamba hulu isatsa.
Isamba Hulu Isatsa.
Yes sir.
Isatsa ya washae.
Mel.
Oh, mutata.
Omusatsa. Yes I.
Ni kama batata bari.
Abasatsa balena.
Yes, I.
Lakini unajua abasatsa achana na huyu ni omusatsa.
Mmoja.
Mmoja.
Ndume.
Ndume. Unajua ukishajitambua inakuanga fiti.
Yes, I.
Never classify yourself kwa men. Hata adema kwamba eti men are the same. I'm a man. You want a name? Roots man.
Yes.
Usini classify kwa ma men. Una get?
Sema mimi.
Juu hata mimi ukisema men are always the same, na mimi nakwambia pia women.
Are the same.
Sijaiona mwenye ako na ya plastic hapa, zote ziko tu same.
Yes, sir.
Sijaona mwenye yake iko hapa kwa paja, wako same. Sasa tunakuwaga tu equal.
Haina maneno.
Yeah, Easter ndio hiyo.
Eastern Fika.
Kabla cheki na kwa mtandao kumekuwa na war sana.
Tuambie. Yeah.
Unakumbuka ile demu ilikuwa ananiambia na ule jamaa nduthi alimwagiwa acid.
Ehe.
Nimekuwa nikicheki mademu are coming out na kubonga round hii, hadi mademu wana advice mademu wenzao, mazee, don't eat that man's money if you don't
Love him.
tell him, mwambie.
Hata jitoe tu mapema. Wacha nikwambie rules. Men tukiendeanga madem. The way tulikuwa tunaongelea pod ya Monday. Tulikuwa discuss hiyo mwanamke anakam kwa life yako kama nani? Kama helper. Unapata?
Yes sir.
Sisi men tunahitaji help. Hatuhitaji ile huruma. Lakini sasa problem na in nowadays society mademu wamegeuza relationship inakuwa ni kama job opportunity. Hata sipendi job lakini sijui nahitaji hiyo do.
Acha tu nifanye.
Acha niipige.
So inakubonga kwa ndani, unaboekanga hata udaingi, yani una mood. Lakini kwa sababu inakupea kitu unavumilia. Hiyo ndio the same thing. Na hakuna bosi mwenye ata find out haupendi hiyo job. Hata hapa si tunaambiwanga. The first nini condition of you being here, penda job yako, penda Mike.
Upende job. Kwanza ikionekana tu kidogo upendi, inafaa uko unajichuja mbio sana.
Upendi? Yes I. Na the same thing kwa relationship. Ndio upate unajua mwanaume kitambo atoe do yake kwa mfuko kuku facilitate ama kukujaribu kuinua lifestyle yako. It's not because ako nayo, it is because ameona there's something special in you. Na ameona, mimi pia siwezi kuwa tuna groove na dem mwenye ameparara, hebu acha ni invest my resources, at least ning'arishe mtu mwenye ako kando yangu. Tukisimama naye ama tukitembea naye anani compliment. Unapata?
True.
Na pia sana sana pengine ni mwanafunzi. I think yule alikuwa mwanafunzi, si ndio?
Alikuwa amegraduate already.
Lakini walianza kama ni mwanafunzi because ni relationship ya 8 years.
Sa akikuwa kwa relationship wamekuwa na the man mpaka ka graduate.
Yes. 8 years.
Yes I.
Unapata?
Yes I.
Huyu ni mtu mwenye, yes, tunaweza laumu the man because the man pia alikuwa married na watu wawili, sijui ni nini.
Lakini si issue.
Ni church guy.
But cheki, kukuwa married hata na three wives haikwangi issue ya kuni hinda mimi kumarry another wife. Remember, the laws of marriage zimesetiwa na human being, si nature.
Lakini sasa unajua Roots, tunaweza ulizana hiyo 8 years mlikuwa mnafanya nini? Kama yes ni intention yako, mimi naweza kuelewa part yenye Roots unasema hakuna mtu mwenye anakuhinda kuoa tena.
Kumarry.
Lakini 8 years dating.
Sasa ndio ni fiti sana sababu umdema alikuwa chuo.
Ah, mtu wangu.
Umeniget? Na dem mwenye ako kampo. Nakumbuka juzi nikikwambia nilikuwa Migori, nilikuwa Rongo, nilikuwa nakaa hostel.
Yeah. Yes sir.
Na nimekaa kwa hiyo hostel one full year. Tulikuwa tunapiganga job. Umeniget?
Na hizi studi Rongo.
Hadi mastudio wanaishia. So jua hostel na hostel unajua ikwangi ati ni ya mwanafunzi. Hostel, hostel si za shule ndani, za nje.
Oh, za campus. Si zile za shule. O za nje. Yes I.
Umeniget? Si za shule ndani. Sasa kwa hii so ni ukiingia hata sisi tulikuwa tunalipa kisemester.
Yes I.
Mambo sijui unalipa tu kisemester yote. Sasa hao wangeenda warudi watupate hapo tena waishie long warudi watupate hapo.
Miezi 4 zote.
Kukaa karibu nao mastude niliona life fulani ngori sana. Stude fresher anamarika kwa kijana hapa hapa chuo, sababu wakati mna stay pamoja mazee, hiyo ni kumarika tu.
Yes I.
Yeye inanga mtu sidanganye ati chali na demu anakaa pamoja ati hao ni mabro na sis wamemariana.
Hiyo ni kumariana. Na dem, mimi naambia madem, ukidate na mtu for 4 years mmekuwa mna stay pamoja. Yaani mmekuwa semi married.
Yeye ni
Alafu mnamaliza chuo mnaachana kila mtu bana amekuwaste for 4 years.
Wanakwangu wamesaidiana, hata wewe umemwaste.
Ni ukweli, lakini sasa unajua chali kusaidiana aje na resources unatoa mtaa?
Mmesaidiana. Hata si chali, si nimekwambia nilikuwa karibu na majamaa. Si chali pekee anatoa hizi resources.
Hadi dem.
Kwanza ako shule, resources zinatoka side zote.
Yes I. So ni kumix.
Unless awe ni orphan, anasomea bursary. Umenielewa?
Unaona sasa majority ndio kwa maana tunakuja kwa hiyo saa what is the cause? You know Roots, majority ya hizi issues zenye tuna discuss hapa, especially ya huyu hii story ya huyu jamaa huyu dem kumwagiwa acid, ina stem from poverty.
Ndio nilikuwa nakuja hapo. Ni poverty na tamaa.
Yes I.
Juu kweli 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 kama ni poverty, bana msee akutoe kwa ngori. Unaget? Akutoe kwa ngori. Alafu muruke baadaye.
Roots, acha nikwambie, kama kuna watu wenye wanarukananga very easily ni madem. Wacha nikupe example. Nilikuwa na jirani yangu mwingine, dem kitu. Juzi tu hapa. Unajua dem unajua ni dem kitu, na hiyo ndo problem yenye mimi nakuanga nayo na kuachanga mama kwa area na ni kitu. Unajua kila mtu anamuenjoy, ni kama kila mtu anamkatia. Wallahi ukibonga na dem unajua anakuambia aje niko kwa jamaa kujikinga tu mvua. Unajua inamaanisha nini? Yaani ako hapo kwa sababu anasuffer kwa saa hii. Hiyo mvua ikishaisha jua ikitokea. Unaona?
Sasa yani huyu boy ndiye anamsaidia.
Sasa madem, wacha sasa nichukue, wacha sasa ni eke story ya huyu dem wa kumwagiwa acid sasa kwa hiyo context. Unaona udem for example ametoka mtenye poverty bana, ni maskini ngori mtaa, si ndio? Then amekaa mchuo hata hawezi afford hata basic things. Kwa sababu unajua home huwezi kufund lifestyle ya college na home anasuffer. So atakwambia wewe survive tu na ile kidogo. Then umeangukia jamaa mwenye anaonyesha kidogo anaweza jiachilia. Majority ya madem huwa wana switch from love to survival.
To last.
Hata si love.
Survival.
Lust inakuwa kwa mwanaume. Survival inakuja aje? Huyo dem ata pretend anakupenda ndo a survive, a get those benefits ya wewe kumbuyia food. So chali huyo acid alikuwa anamlipia rent hata school fees. It is because of that reason. Huyo dem alivumilia those 8 years akijua huyu jamaa wacha tu anini, wacha tu aniokolee.
Aniokolee.
The moment amaliza chuo, niangukie wera yangu fiti, nikae nisimame fiti, natafuta saa chali mwenye anani compliment, mwenye hajaoa na tuoa.
Mtu wangu.
Na hizi hesabu yenye huyu chali mwingine ako nayo. Huyu chali mwingine anajua ni aje, mimi nimesomesha huyu dem. First wife yangu alikoroga akili, mimi wacha nipange. Hata maybe marriage yake ya kwanza hakuipanga fit, kwa sababu let's face it, marriage za kwanza usipokaa chonjo we naenda segemnege, kwa sababu wengi tunakuwa tumeirush.
Iwe nenda msege mnege. Lakini cheki nilikuwa nakushwaje? Nimeweka kando ya madem. Huyu dem hii mwaka yote pia ni kama si ni kama alikuwa amemarika shule. Umenielewa? Huwa wanamarika shule. Ako na comrade wake ambao wanakaa na hii time yote. Wewe huku nyumbani, wewe ni wa ule ni mimi ukujaga nyumbani.
Yes, I.
Umeniget? Wewe ni wa nyumbani. Sasa kumbuka hapa kuna mwenye pia ako na uzito. Wewe unaweza alafu tena sisi ni poverty. Juu kama kweli ni poverty, udem basic needs ni nini? Vitu ndogo sana.
But hizo vitu ndogo kuna mademu hawezi afford.
Ndio nakwambia, ndio nakwambia unaona hizo vitu ndogo.
Hata mtaa kwao.
Ukipata man tu mwenye anasema good to go. Hauwezi taka vitu zingine. Juu ni basic needs. Yaani mse mwenye ako kwa poverty akipata basic needs ye utulia. Ni kama dem mwenyewe anatafuta a real love. Hata akipata thug ye utulia. Hata we bora we thug akubali kufanya nini?
Ndo kwa maana nasema Roots. Unaona udem hakuwa na hizo basic nini, hizo basic need.
Lakini
Na akapata mtu mwenye anaweza zitoa. Problem no man. Ameoa, ako na watoi na familia.
Na mimi naona hiyo si problem.
So udem hesabu yake, wacha nikwambie intention ya madem. Unajua dem anajiangalanga kwa ile angle ya nimesoma, nimeenda chuo, nimesoma fiti nini, bado mimi ni msichana sijazaa. Kwa nini niende man mwenye ako na familia? So kitu yenye demu hufanya, ana kick in the survival mode. Avoid vitu kadhaa, usipate ball, usiingie into deep. Huyu jamaa asielewe humpendi ile deep, but kijuujuu anajua tunampenda till usurvive utoke hiyo nini. Problem ni man anakuanga hajapiga hesabu. Unakumbuka jana nikikwambia wakati tulikuwa tunaongelea Kaka Boy, tukaanza kusema Kaka Boy asipojipanga sijui nini. Huyu chali hakuwa na hesabu. Kidogo sisi huwa saa hii hata ukienda kwa hii majority ya conferences za men, huwa men wana advise usisomeshe mtu mwenye si wako unless kuna hiyo special arrangement yenye ita guarantee wewe uko mbele compensation. Compensation hiyo kukumarry yule.
Na unajua sasa kwanga mdogo kwange na hiyo guarantee. Mimi na best yangu hapa Mumias, Rastaman amesomesha manzi yake kutoka form 3. Nikuchekeshe? Manzi yake ni nurse.
Alimarry.
Ako na watoto wawili.
Na we mans.
Amemsomesha mpaka amesomea hapa hii nini ya madawa iko hapa hivi.
Iya.
KMTC yenye kwa hapa hivi Kakamega hapa. Huyo dem amesomea hapo. Amemsomesha. Hata na hiyo niambiaje? Hatu mdem sahii amwe tukumvuruga. Ati juu amesoma sana. Anamwachia keja. Naishi sababu hana kitu ya kulose, ameachia watoto wake.
Bas.
Umeget?
Sasa hesabu yenye huyu mans wa acid alimess. Alikuwa na spend bila kukuwa na inaitwa aje? Ni collateral ama?
Lakini tukiangalia ile spending
Unaona Rastaman wako anza sema hata kama nimsomesha si ako na wangu wawili.
mpaka amebuy keja, amejenga.
Bas.
So
Akiangalia hivi anaona watu wake waziri anasema ai, hasara hapo iko wapi?
unaona? Ndio nasema huyu mdem Amesomeshwa fiti sana, amepata love kutoka kwa Mranjo. Umeget? Umdem ni myoung sana. Juu anamaliza shule kitu kama 2015. Kama mi already nishamaliza, no mras ni mkubwa kuniliko. Unaelewa?
Lakini mranja wako ameoa. Bas.
Mranjo hakuwa ameoa. Unaona? Na Mranjo anakuanga ni msee mmoja ametulia sana.
Yes, I.
Na siwezi sema ati huyu dem alistick kwa Mranjo juu Mranjo hakuwa ameoa. Already kama angekuwa tu ameoa ndio na familia yake hainterfere na huyu mdemu. Anapata huyu mdemu anapata venye kila kitu amekuwa akipata. Itakuwa ngumu kama kweli hizo ndo zilikuwa basic needs ya life yake kuruka huyu msee hata kama mpendi.
Lakini acha nikwambie, Roots. Bana, relationship, it's give and take in both sides.
Sides.
Bana, huwezi invest for 8 years bila guarantee. Roots, unakumbuka ile kesi tulikuwa nayo, sijui kama hata ndio pia nakumbuka. Enye jamaa alienda na shoka nini? Moi.
Eldoret.
Akakata dem. Unadhani alimkata juu ya nini? Wewe angalia majority ya hizi relationship. Unaona the moment uta
Lakini kumbuka hata wanaume wengine hasira, wivu. Jua tukiangalia umespendia mtu hapa kole, umespenda ngapi? Huyu mtu amekula kutoka utotoni.
Ayo Roots, wewe unacheza na college. Unacheza na finance ya college, mtu wangu.
Bana, ni ukweli.
Na huu ni dem. Wacha na dem akiwa primo bado ni kienyeji. Ukimpatia 10 lunch anasort lunch tembo.
Sasa akiwa unaona akiwa kienyeji hivyo ndio more expensive.
Z.
Akiwa hivyo kienyeji ndio more expensive.
Unapata dem anasoma Nairobi KMTC.
Sababu mtu anasoma KMTC, unaona mtu anasoma KMTC kwanza anafaa kuwe mature.
Na unaendesha nduthi utaona moto.
Do zenye unawapatia hakuna kitu ya maana ananunua. Ndio nakwambia si basic needs.
Bana Ruth anasema nini bwana?
Si basic needs zinafanya udem. Unajua when we say basic needs, basic needs tunaanzaga na
Unajua kitu yenye Ruth huona miss na hapo ndo nataka point to get ni. Huyu dem ametoka kwa very poor background.
True.
Very very poor.
And here is somebody that has offered because ngoja, ngoja, ngoja.
Haja offer. Hiyo tuweke sawa.
Ngoja.
Huyu jamaa amemkatia.
Bas, na hiyo kumkatia akaofa kumsaidia.
Hiyo si offer, Roots.
Cheki, unaona nimekatia mdemu alafu nambuyia soda.
Yeah. First of all, inafaa ujue kitu ya kwanza ni sisi men huwa tunakatia madem differently.
Ni ukweli?
Kuna wale wengine wenye ukatia na do.
Sasa hapo ndio makosa.
Tulia.
Unaona kidogo kama mwenzangu alitumia pesa, hiyo ndio shida, sababu ilifika mahali lugha yake ikagonga mwamba.
Sasa kuna wengine lugha. Unakumbuka story tulikuwa tunapiga hapa ni juzi si juzi. Dem anakuja anachukua do kwa huyu, anaenda anafanya safara.
Yep.
Unakumbuka story?
Yep.
It is the same.
Sababu anapenda huyu safara.
Bas.
Na wewe unamuongelesha bana, si uchali wa kwanza.
So huyu chali, kitu yenye huyu chali unaona difference kubwa na mranjo wako. Kwanza mranjo wako alikuwa kwanza, in fact yeye yake ilikuwa perfect. Unajua kwa nini?
Wacha nikupatie tu example moja. Juzi nimekuwa klabu mahali. Sasa nimekaa hivi, dem mwingine amekuja karibu na chali hivi. Unajua chali alimkatia je, nipe namba yako nikutumie so. Alimpea.
Si ndio?
Lugha ni nini?
Do.
Do. Sasa hii do itatoka so iende na nyakati, wakati kidogo tu, wakati lugha yako ni kama mistari.
Ndio nakwambia, ndio nakwambia,
Sasa unakatianga dem, sisi mimi na wewe wa mistari. Mimi na wewe tutumiangi do sana. Siku na mali inafikanga mistari zinagonga mwamba.
Tunatumia do.
Wacha usipotumia do inabaki imeishia hapo.
Yes I.
Juu mistari zimegonga mwamba.
Mwa.
Tena huyu wa do, kuna mali ufika do zako zinagonga mwamba.
Sasa hapo sijakataa Ruth. But wacha nikuulize swali.
Bas.
Huyu ni mansa ameoa, ako na familia. Udem anajua. Nini inaweza fanya udem kukubali huyo jamaa kama si kitu? Ni hiyo ndo, tulia Ruth.
Cheki.
Hiyo ndo hiyo the exact kitu inasema ndo imerahisisha, imeraise vitu za sponsorship.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Yaani dem anaona wewe already si umeshajipanga. Kumaanisha wewe uko na intention ya future na mimi.
Hiyo nayo ni wrong, nitakwambiaje?
Ni last tu.
Ona. Hiyo ni vile sisi huwa tunafikiria ati huyu ako na bibi hata kufanyia chochote. Na wacha nikuulize, kwa hii society tunaishi, watu wangapi umeona wako na mabibi watatu na wanakaa tu fiti?
Ndio nakwambia haianzangi sasa hivyo.
Si ni wengi? Tuseme tu kweli.
8 years Ruth.
Tuseme tu bana, hata kuna watu wana date 14 years.
Kama hujaoa bibi mwingine.
Ah ah.
Roots,
Cheki, kwanza kama umeoa ndio risky sana.
Ni noma.
Kama umeoa ni risky juu already uko kwa shaky relationship maybe. Unaona?
Sasa acha nikuulize, intention ya huyu jamaa kumwagia huyo dem nini acid?
Ni sababu hasira ya pesa, si hata mapenzi.
Hasira yake ilikuwa Sasa umesema, kwani amespend pesa ngapi kufika saa hii?
Si mapenzi, ndio nasema, ndio nakwambia pesa zenye amespend ni kidogo sana.
Ndio nakuuliza kama ni kidogo, hasira yake ilitoka.
Hata unaona ndio si nakwambia kwake anaona ni mingi, lakini pale ninakwambia Kiswahili
Si kwake anaona mingi. Kulingana na level yenye ako sahi. Kwa sababu unajua huwezi mlinganisha yeye na mtu kama MP.
Huyo jamaa, everybody cheki, huwezi linganisha mtu yote na kila mtu ni mrich kwa kiatu yake. So the moment alikuwa anapea nido, alikuwa na claim is rich. Utapatiana judo kama wewe ni safara.
Hapana. Kwani unataka kusema dema hakuwa anajua huyu jamaa si mrich kiwango fulani?
Bana cheki, hakuna mtu ataanza kupeana tu doka ni safara. Wewe una basi huo ni ujinga.
Wanacheza na watu. Zii.
Unaona? Mbona uchukue wewe ni safara?
Unaona Roots? Hata wewe kwa hii pod ndo juzi tu Roots amekuwa ananiambia mademu ni wakutaka.
Nilikwambiaje? Na nikakwambiaje? Mimi dema akiniombanga domu ufanya nini? Nampatia do, najua hata sitamuomba tena. Ndio tunaachana na yeye. Mimi si mstingy. Umeniomba thao 5. Naangalia thao 5 hauna shida. Hauna nini? Na naangalia kwa mfuko wangu niko na thao 10. Mtu nakutumia hata thao. Kukuonesha ungekuwa na shida. Yenyewe 5 ingetoka. Na hii thao nakutumia. Naachanaga na wewe hiyo design.
Sasa ndo nakwambia, so kuna wewe, hiyo ni philosophy yako. Na kuna wanaume wenye philosophy yake ni akiona kiuno hivi tatumia kitu yoyote hadi ni get ude. Na nikishamget siachilie.
Na pengine na huyu mdemu na yeye kiuno yangu hii ndio upate, ndaizunguka zunguka. Utazunguka zunguka.
Bas. Exactly kitu nilikuwa nakwambia.
Sasa na ukishashindwa kuipata, tumekuwa tukicheza soka.
Utulia.
Mimi ni striker, goalkeeper. Goalkeeper anashinda kinikazia kitu hatua nje. So niende nichukue rungu nimchape ndo nifunge.
Ndo nakwambia hapo saa survival mode we na kick in.
Si.
Dem amesha identify huyu jamaa ako na familia na intention yake most likely haitakuwa kunimarry. Then huyu jamaa pia aliona kiuno dem akasema hii kitu mama sana ananisumbua kajani, wacha nichukue hii kitu ikuwe inanituliza roho. Kwa sababu Mans, si uliona Mans alikuwa mpaka kwa kwaya ya church.
Na
Si uliona hiyo video? Aki kwa kwaya anaimba mpaka wazee wakaanza kushtuka.
Hizi ni common. Kwenda kwa kwaya ama kwenda kwa maombi, hiyo ni tofauti na hii kitu ingine. Unajua watu wengi relate ngono na salvation. Hizo ni vitu nasema na church tu.
Hata si salvation.
Hizo ni vitu mbili.
Public image. Hiyo ni more of public image.
Wacha tuchukulie kukuwa saved. Walimuona kwa church inakuwa juu angekuwa mtu wa church tena tungeongea sana. Lakini kumbuka, ngono na kanisa ni vitu mbili tofauti. Hisia na maombi.
Unaona Roots, kuna yes, mimi na understand kitu unasema, but kuna mahali una confuse.
Aya.
Huyu Mansa akikuwa church, image yenye anajaribu ku pass to us sisi wenye hatuko kwa hiyo church ama yeye venye ameenda kwa sababu unajua kuna rules and regulation ndio ufike kwa kwaya.
But remember tunaambiwangaje? Listen to what the pastor is saying but not follow.
Yes, na pasa wewe unajaribu kusema rules, wewe pastor tembea, tulia.
Unaona kwa church hiyo? Unaona historia ya church hiyo?
Wewe unajaribu kusema huyu Mansa wakati watamuita sasa kesi za to assume si kotini ni nini ni kanisa.
Hii hata iko kwa history. Kanisa.
Ataanza kuambia pastor, nilikuwa nasikia kile unasema lakini nilikuwa nafanya kitu
Pastor anafaa juu ya kwamba kuna kitu ni element kwa binadamu inaitwa hasira. Na ndio yeye akuwe pastor, ako na inaitwa nimesahau kitu ako nayo. Anaweza control hiyo nini?
ya hasira.
Si ati hajawahi kosewa. Anaweza. Na cheki bro, huyu si huyu, unaona huyu jamaa yeye hata ameibiwa tu do.
Hii kesi ya jamani kubwa. Hata umtetee kesi ni kubwa.
Mimi hata simtetei. Kitu na kujaribu kuambia kwanza wote wawili wako wrong. Na hata kenye nilikuwa ni bonge, kwanza ilikuwa niende against the women.
Yes.
Lakini sasa vile already uko huko, ikabaki ni kwanza ni kwanza ikabaki ni niweke huyu boy sawa ya kwamba tusimchukulie ati kwamba yeye ni innocent, ati dem alimkula do.
Hata mimi sitetei mtu. Kitu anasema tu ni si innocent.
Una get?
Hakuna mtu innocent hapo.
First, mimi niko na mabibi wawili. Wacha acha nikushow. Mimi nikikukatia na kuambianga nyumbani kuna msee.
I'm 100% sure kwa hiyo story huyu Mansa kuambia huyo dem hivyo.
Una get? Nakwambia kwanza nyumbani kuna mtu. Hiyo ni kama uko unataka huyo mtu, lakini kama
Unajua kitu yenyewe inafanya Roots sikupingi kwa kitu unasema ni kwa sababu wewe the way umeniexplainia uko na philosophy fulani yenye na kuguide.
Hauwezi enda kando ya hiyo philosophy. Unaona kama for example, saa hii uko na mtoi. Ukikatia demu, the first thing utaambia tu ani aje.
Niko juu najua saa kidogo simu inaweza ingi. Alafu tena kitu ingine, relationship yangu na huyu mdem akaingi tu akijua Rootsman ako na
Bas, kama uko na ako hivi. Hiyo si philosophy ya wanaume wote, unapata?
na unaget, na ni tamaa sana sana inafanyaga uhide na
Kwa hiyo wacha nikuulize wewe. Wewe ungefika kwa ile level humans, umwagie demu acid.
ya kumwagia demu acid. Hiyo ni ufala sana.
Bas, exactly kitu nakwambia.
Juu nimekwambia aje, kenye maana amepoteza ni kidogo, wanaume wamepoteza mpaka watoto.
Tena ai, mtu ana abort mtu anaenda na mada.
Umenielewa? Amechukua mpaka watoto wako. Yaani hata anaenda na pia mwanaume mwingine na huyo mwanaume anakuwa baba yao watoto.
Usiseme uchungu.
Hii ni kidogo. Ido hii. Ndio nakuuliza, akienda kotini atalipa do ngapi?
Huyo kesi yake hata
Umenielewa? Kitu tu ya kwanza angeachana tu na huyo mdemu.
hiyo ndo nilitaka, hiyo ndo angle nilitaka to discuss.
Akubali, akubali. Alafu cheki. Alafu akubali. Kama shaigonga, amelipia yenye alikuwa anagonganga.
Yes I.
Umeget? Unaona mtu kama mimi. Sisemi ati mimi nakuanga ati nimeshika bana moja, mimi ni mini bana. Mimi ni gas inapika.
Yes I. Uweze I.
I'm not a one burner man.
Sisi si gas, sisi ni meko.
Sisi ni huku na huku.
Tunapikia mahali. Yes.
Unaget? Lakini the moment nishamaliza kupikia hii meko, mimi huitengeneza.
Fiti.
Umenielewa? Hata kama 200 naambia meko, sianako. Najua unafaa kununua sabuni. Hizo ni vitu tunajua.
Yes sir. Hiyo ni common sense.
Hiyo ni common sense. Sasa kama yako na shida ya pili ya tatu, ataanza kuniongelesha. Na acha nikwambie, mde mwenye tushaisha naye bed, siwezi sikia uchungu kumsaidia kitu yoyote ya life kama niko na hiyo do. Umeniget?
Yes I.
Dem tumeshare na yeye bed. Na si ati one night stand, na get one night stand hata wengine siwakumbukangi. Umenielewa kana sema?
Yeah, nakupata.
Najaribu kusema mse at 8 years hii.
Hata si 8, lakini mmesukuma hata 1 year.
Yes. Tumesukuma na yeye. One year vizuri.
At least mme experience something.
Yeah. Hata kama tulikosana, tukaachana, akiwa amenipigia simu, Ruth, unaweza kuwa na 500 yenyewe kama niko nayo, unakumbukanga zile joy.
Utatuma. Yes I.
Alafu unamsukumia. Sasa bro man hapa kuchukua acid na kumwagia ule dem ilikuwa kumharibu kabisa. Na niko sure si ati nini, kuna chalia wa campus alikuwa na doze na mdem.
Exactly.
Nilikuwa sure sana, yani niko sure.
Hiyo ndo inakuanga, ndio kwa maana nakwambia hata kabla ifike mahali ilifika umans kumwagia huyo queen nini acid. Kwa nini uinvest mahali yenye bro unajua haina returns?
Sasa yeye simekwambia mademu wa kampo wanakuanga hivi. Mmoja ako shule, mmoja ako home. Huyu dem anasoma, tuchukulie Musti. Sawa? Hapa Musti akienda klabu Valuvalu, kuna jamaa wa klabu amemkati huko. Huyo ni villager wa Kakamega. Sawa? Ako sure huyo villager kujangi wapi?
Tao.
Campus.
Nini most rahisi.
Na sisi kukutana tu kla ama niende kwake.
Yes I.
Then Musti hapa
Ako na campus chali.
ako na campus chali, alafu ako na mabeste wa chali yake. Umenielewa?
Nimekupata.
Siku ile nani akuangi ataenda hug nani. Ushaona hao mademu ana hug kila msee.
Na hiyo kitu ilikuwa inanibo campus mtu wangu.
Ati una hug kila mtu. Dem akianza kuhug kila mtu, huyo ni wa kila mtu.
Kila mtu. That one is for the streets.
Huyo ni wa streets.
Yes I.
Sasa na kwa main shule mnajua ni manzi ya nani, lakini nipi upita naye na nipi upita naye. Okay?
Yes sir. Yes sir.
Hata chalia best yake hapa yupitaga naye.
Anapitana.
Na campus inanga shida sana hiyo. Hiyo ni kitu ndogo sana. Then rudi back home. Kuna huyo msee wake wa nduthi mwenye pia amemari na ana sweat sana kusave peko ambao tena mpatie kitu. Inafika wakati umemaliza hii safari, unakuja unapata hapana. Unaona leo vile jamaa mwenye anakuanga Mumias town, Kakamega town ule, ako hata na do mzuri. Hata yeye mwenyewe asha ku promise kazi.
Yes I. Maliza tu campus kazi iko.
Sasa ndio wakati wa kuonesha wengine nyi campus boys, nyinyi mlikuwa watoto. Mtoi wangu first born nilipata mama yake akiwa campus. Sasa story nakupigia. Mimi nikiwa na mama yake, kuna chali alikuwa anampigia kama chali wake wa campus.
Ndio nakueleza Ruth, majority mimi naelewa perfectly kitu unasema.
Unaget? Na si poverty, Ina drive hawa watoi. Jua ndio mtoi mwenyewe.
Majority ni poverty.
Juu kama ingekuwa ni poverty. Unaona kama ni poverty.
Juu 8 years mnafanya ni Roots 8 years.
Ndio nakwambia kama ni poverty, si 8 years umetoka kwa poverty.
Aya, wewe ulikaa na huyo huyo campus babe wako how long?
Si tukamarry.
Ndo nakuuliza. Ndo mama ya girl mlikaa how long?
Ndio tukamariane.
Yeah.
By the way, dem nilianza kumdate akiwa fresher. Unaget?
Ukamarry.
Alikujia bond akiwa third year.
Hiyo 3 years.
Sasa ali mada akiwa na mtoi.
So hiyo to assume 2 years.
Unaona?
2 years ulikuwa umesema. Kwa sababu unajua the moment unamjaza.
Lakini kumbuka tukiwa na yeye, ndio ule chali apige tukiwa na yeye. Kwanza alikuwa tumeseparate mimi na mdemu. Umeniget? So ikafika mahali she insisted to come and I was like, you come. So kuna chali amekuwa akimkatia. Sasa namuuliza, cheki, si kuna chali amekuwa ananiambia, maboys wa campus ni watoi Roots. Uweze enda nao mahali. Na mimi nadai mtoi. Na siwezi pata mtoi na mtoto wa campus. For her, she knew what she wanted. And even for other this girl, pia alijua anataka nini.
Kusurvive ndo kitu nataka.
Yes, yes.
Sasa problem ni months yeye hakuwa ame get hiyo nini.
Akubali maji imemwagika.
Cause unajua aiwacha sasa sijui kama tuko na time bado.
Ndio tunamaliza.
But anyway, wacha nikwambie venye mimi ningefanya. Ingekuwa ni mimi. Roots mazee, nikikuangalia hivi naona ni kama naweza weka roho. Ah, heri nikupatie mtoi bro.
Na unajua campus wanaogopa mimba hata kuliko ukimwi.
Kwa sababu hiyo ndo guarantee mali niko na invest
Campus wanaogopa.
naweza pata returns.
Alafu tena unajua hata mimi kupata mtoi haraka sikubambika. Mapenzi mzuri mnafaa mnakaa long bila kupata mtoi. Muenjoy completely, completely.
Amtachokana Roots.
Sasa unaona
Wewe uliona huyu dem alichoka huyu jamaa.
alimchoka sababu alimchoka sababu Kiswahili amana ambayo ni do ilifika mwisho, dem already ashapata do zake ama amepata bana.
Wakamwagiwa acid dem saa yako si. Mtu mwenye ako na kitu mingi.
Umekuwa ukipanda bodaboda kwenda home, alafu umepata gari, utazidi kupigianga tu msee wa bodaboda kama hata kama alikuwa anakubebanga cheaply.
Sasa unapanda Uber.
Zii!
Ngori ni msa bodaboda naye kurealize lifestyle yako inapanda, unaweza mtoka
Hiyo ndio shida yake. Hiyo ndio, yani ndio kwa sababu nakwambiaje, wacha hata ni kirap man tusijaribu kwanza ni stupid tu.
kumtetea
Utachukuaje mbegu unatupa tupa kwa mamawe, kwa shamba ya mwenzako,
do bad ama shamba wengine, alafu ikisha grow utaka kwenda kuvuna.
unataka kwenda kuvuna? Hiyo ni ufala sana. Sasa pale mimi nilikuwa tuna jam na story, hata ndio nianze ingendi direction tumeenda.
Yes sir.
Direction yangu ilikuwa kwanza kublame. Why should we always back up the girl child wakati ameumia na boy tunamlenga? Ule jamaa Busia alichomwa na maji na celeb. Story ilikuwa kai kweli.
Lakini boy child tutaumia hii maisha.
Story ilikuwa
But still for his story Roots, hao watu wote wako na ufala.
ni ufala.
Lakini mans ndo kwa sababu sisi ni men.
Hiyo ndio nako.
Ah, mi lazima ni huyo jamaa kwanza ndo tuna fly na yeye.
Na maana hapo pale anakosa, yani anakuwa ufala sana, ni kujaribu kutuambia ulikuwa una invest. Yeye hata angeniambia, unaona for example hizi simu za kulipiwa, kama ni simu ya kulipiwa, si ndio?
Yes I.
Daily nalipa so. Hii simu ikipotea kesho, nafaa kwanza kulia ati oh, nimelipa hii simu mpaka hapana. Kuna mtu amebuy iPhone leo cash na ina lost.
Yes I.
Ataanza kulia ati oh, hiyo imeenda hivyo.
Tafuta ingine.
Tafuta ingine.
Ununue cash.
Nunua cash, weka. Huyu jamaa bana mdema akiwa kole asomange kuja kwako. Forget. Si ako kole.
Yes I.
Huko ako na ID. Bana, utakuwa unakuja kwangu. Kama iwezekani wewe basi wacha ikae.
Wacha ikae. Ai.
Na hivyo ndio vile hata mimi nilikuwa nayo stand. Come home.
Bure mwisho mmoja utaona tu mpaka mwisho.
Kuja home ni kuone vile una grow.
But hey, unajua mimi kitu naweza advice tu tukimalizia, man, usiinvest mahali yenye unajua usipopata returns itapandisha hasira yako. Na if unajua uko kwa wanaume, mimi naongelea wanaume kwa sababu wanawake tu venye Ruth alisema kwa hizo podcast zingine, hao hutaka tu. And they are only loyal. Men, you should know this. Ladies are only loyal to their emotions.
Yes, I.
Not your sacrifice.
The emotion.
Wewe utaamka saa 12 ama saa 10 atunaenda hustle atu uimpress, sijui empress.
To impress.
The moment empress atakutana na king mwingine,
Saa 2 asubuhi. Wewe uliamka saa 10.
utatokwa.
Unaget? Alafu kuna manzi yangu aliniambiaje? Mdem ujua wakati relationship haiendi mbele.
Yes sir.
Yeye ndiye anakuanga wa kwanza atakushikanisha.
Bas, na anajitoa.
Sasa wewe usazili utakuja kwanza kufight, alisha move.
Alishajitoa kitambo.
Nilipata jamaa amemwagia dem acid, ilikuwa imefika mahali place of no return.
Hata demo msikii.
Hata ukibeg haiwezekani.
Bas, hata upiga simu washiki.
Na alafu jue hii story hatujaifuatilia yote poa.
True that.
Hata unaweza pata dem alipatikana na chali mwingine. Unaget story
Hata wachana kupatikana chali mwingine Rusi, unajua umekaa na mtu 8 years alafu all of a sudden mtu ashikangi simu yako ukipiga na anakublock. Unaweza ruka kichwa.
ni noma.
Unaweza ruka kichwa.
True.
But wanaume bana, pesa yetu tunapata kwa jasho, mtu wangu. Invest mahali unajua kuna returns. Mimi I'm sure huyu manza angechukua hiyo do aenda hata atafute plot mahali. Hiyo plot ingekuwa ili appreciate sana.
Now, comrade, maisha ni bahati nasibu. Do you know that the riskness of life is the sweetness?
True that. Ndio by then niliona hiyo kitu mahali.
Usipo risk life hata kuwa msee yeye ndiye alikuwa na risk vibaya.
Haiwezi kuwa sweet.
Enjoy the moment. Whenever you are using money,
Make sure hiyo pesa na hiyo enjoyment zina ni almost same.
you enjoy the moment. Zinaendamana. Kama utumii pesa tidema anajileta tu mwenyewe.
Ai.
Unaget? Ati unafika hivi ashapika na madem kama hao ndio maman si utesa.
Sijui kwa nini.
Umenielewa?
Wale wa humble.
Anajileta. Sasa huyu anajileta leta kwangu ya nini?
Jose utapata kama manzo wa acids alikuwa na wife. Utapata maybe wife alikuwa ametulia nini, anamlelewa tu hivi.
Ni wife alijileta, pengine alimpa ile ball ya kibahati mbaya.
Wife akaamua kutoka ocha akama.
Mimi nakaa mtu kukaa hapa.
Yes, ndaenda wapi na huyu?
Unaona? Sasa nitaenda wapi na hii ball? Sasa kidogo tena jamaa mwenyewe akaeka ingine ya pili. Ya tasule dem hata anaga shape ishatoka. Ndio unajua madem huo wanabaki wanajali watoi sana mpaka wanajisahau.
Anajisahau.
Sasa ukiingia kwa keju unamwona huko kumeraruka, anafanya fever kitu, yani mpaka unashangaa.
Man.
Na ukienda unakumbuka ule ka college girl kako tu, kazi babe. Uko like huyu ndio mdem. Unaona?
Yes sir.
Sasa machali wengi huwa wanaacha kujali bibi ama wife ya, ama mdem yake sasa ako na ball ama na mtoi. Na huyu mdem pia anajisahau completely, ana beat.
Ana beat mbaya.
Sasa uchali anaanza kuona out. Na ule mwana anafuata yule ni gold. Alafu sasa unatafutanga tu sehemu fulani, uta end up kutumia do mingi.
True that.
Unaona wanafanya hivi, uta end up kuzimash up. Sasa uchali angekubali kama alitumia moment, kama kutumia moment in heart.
Yes sir.
Kwa mtu kama mimi nikipeana pass lazima niende pale mbele ni score.
Yes sir.
Nataka urudishe.
Ama unajipasia.
Unaenda mbele. Piga umeme, end up.
Problem ni man saa kujua inafaa score.
Yeah man, hata apart from kuscore, kuenjoy the moment. Unaweza kosa kufunga bao kwa game, lakini uenjoy your game. Like defense, si kila defender ananga kufunga, lakini utapata amepatiwa man of the match. Hata
Yes, kwa sababu alidefend fitting.
gola pia amecheza fiti, atapewa man of the match. Enjoy the game.
Yes sir.
Yeye sasa Kinyiko alikuwa more of returns kuliko hiyo game at the moment. Na mwenye anampatia mchezo, anampatia mchezo ya moment.
Hapa ni wale wenye wanaingianga kwa kitu na mwili na miguu na kichwa yote.
Yeah, inafaa ingi sasa.
Alafu kutoka na kulemea.
Ndio nakwambia hiyo ndio maisha, ni kurisk.
Lakini riski ya jela hii mtu wangu.
Sasa unafaa ukiingia kwa hiyo sasa hii yake ndio end up hivyo. Life una risk, unatoa.
Oh, ukiona inakuchoma unatoka.
Unatoa. Alafu uanze kupiga mwenye aliasha moto. Unasema, hii moto itanichoma.
Oh, ai, wacha nende mahali hakuna moto.
Acha niende kwingine.
True that.
Unaget?
Hapo ni ukweli.
Acha tuachie hapo.
So, kutoka kwa meza yetu si hatuna maneno mengi. Hapa leo tu ni wellness ya men.
Yes sir.
Kwa advice men, usiinvest man mahali yenye unajua returns. Hiyo ni kama kutupa, wanasemanga aje? Ni kama kutupa kwa kuku wengi, ni kama kutupa man.
Usimwage mtama mbele ya kuku wengi. Na unasikia mwingine anakuambia ngaje? Sasa kiwanja kia mgogoro ndio mzuri kununua.
Ati uwanje oh, shamba yenye iko na vita ndo tamu kununua.
Ndio mzuri kununua. Ndio nakwambia sasa zile una risk. Unakumbuka kuna building ilikuwa inaitwa Mega, ni si Mega Mall. Nimesahau.
Kuna mall ilikuwa inabomolewa mtaani, iko karibu na airport. Ilikuja kaki Taj Mall.
Ilikuwa inaitwa Taj Mall.
Watu wangapi walibai? Wengi. Hadi Ruto aliibaingi. Ikigongwa ilikuwa sasa kwa mkono ya Ruto. Already imepigwa X.
Najua watu wanaibai.
Msee anaibai sababu anajua compensation itakuwa high. Yeye ndiye atakompensatiwa.
Yes, I.
Sasa kuna wale watu ambao wakisikia tu hiyo uwanja uko na shida, anakuja
Sasa man, hapa kwa hii story yetu ni ile tu maana hakuwa anajua venye anza convert hiyo investment ikakuwa
Tena hakuwa anajua hiyo uwanja iko na mgogoro. Hakuwa anajua hiyo kiwanja.
najua kuhandle mgogoro.
Hakuwa anajua. Unajua sasa kuna wale wanauziwanga hiyo uwanja bila kujua kwamba imeuzwa mara mbili. Sasa hii ni baadhi ya watu wenye hawakujua uwanja imeuzwa mara
But wanaume wengi sasa ni kitu yenye nafaa ujue. Wana uwanja mingi tunaangalia bana ziko na mgogoro.
mingi. Ndio nakwambia.
Usiingie na kichwa na miguu.
Yeah man.
Ingia kichwa moja ndani, ingine nje.
Kwanza tia single mother, single mother, single mother. Unaingia alafu ndio umeenda tu kumtembelea alafu sikia, salamia baba.
Karibu utaanza kusikia napeleka mtoto kwa baba yake. Utagongewa uone moto, but iko sawa.
Yes I.
Sisi hatuna story mingi. Kukua tu sad kwa sababu king moja ni kama amefall. Hiyo story ni heavy.
Na ni wengi chini ya maji yenye hata news ileti.
Na ni wengi chini ya maji. Kumekuwa na incidences mingi. Kuna hiyo Moi University huyo jamaa aliwekwa store mpaka wa leo.
Mingi sana. Yeah man.
Kuna sijui jeshi mwingine aliita watu ni bibi na watoi na akawamada akawazika sijui wapi. Man, usiinvest mahali yenye unajua hakuna returns.
True that.
Heri weke hata kwa shamba.
Cheki, na tukimaliza ulisikia ile story watu wameuliwa Kericho.
Hiyo tuongelee kesho.
Wakazikwa.
Mimi hata nashanga sijaifuatilia vizuri. Juu sina information. Hiyo ni kama unajua ni kama story na Shakahola.
Hey, watoto wa mama 20, 30, 30 something mazee.
Watoto 20
Watu kwa 30.
Si nilikuwa nasikia watoto sijui 25.
Tuachie hapo tabonga kesho.
But anyway iko sawa. Sisi hapa hatuna maneno, tunashukuru tu mazee, mmetoa company, tumepiga hii story.
True.
Hope kwa wanaume wenye wanatuangalia bana, hii si our way.
Mkae rada.
Mkaeni rada. Society of course. Tumeimba hii kitu, it's built kusaidia watoi na madem.
Madem.
Men, we are on our own. So usiende kwa vitu with emotional imbalance. Kama unajua emotionally hauko stable, usiishie huko. Kwa Taliban kama mimi.
Usishie. Yeah man.
Na roots hapa.
Wache ikuje.
Wacha ikuje venye nakuja. Kama ikuje venye nakuja, wachana nayo.
Wachana nayo.
Si lazima.
Si lazima.
Au sio?
Yeah man.
So to keep safe, kwa sababu hii society mazee itatu mess up, itatu mess up big time.
Yes sir. True, true.
Na tuko na a very long life ya kuishi huku mbele. Sisi bana, we are the head of the society, man.
Man.
Tukifall, society imefall.
Ndio.
Au sio?
True.
We malizia, King.
Yeah man, till we link again tomorrow mazee. Mimi nimeshukuru sana kwa na nyinyi same way. Aizo pia big up.
Yeah, thanks mazee.
DOP, kata hiyo kitu niambie manager nimesema asante.
Yes I.
Yes I.
Hadi kesho.